Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimemake headline huko mitandaoni bwana ni video ambayo ukiachana na ile video ambayo tumeizungumza baada ya kuonekana kwamba Harmonize na Diamond wamekutana face to face, alafu akapeana mikono akasalimiana na nini. Ukiachana na hiyo, katika tunzo hizi za Trace Music Awards kule Zanzibar, tukio lingine ambalo limejitokeza bwana ni tukio la kuonekana tena kwa vijana hao hao Harmonize pamoja na Diamond Platnumz, lakini this time around ni kwamba wakati Diamond ana perform, Harmonize huku alikuwa akienjoy kweli kweli, na Harmonize ameonekana kwamba akiwa anaipenda sana nyimbo ya Diamond bwana. Kumbe ile Komasava ya Diamond Platnumz Harmonize anaipenda to the maximum. Kwa hiyo watu wote walikuwa wametulia, lakini Harmonize alionyesha vibe alilokuwa nalo. Harmonize alionyesha jinsi ambavyo alivyokuwa anaikubali nyimbo hiyo. Harmonize ilibidi asimame juu na kuanza kudance wimbo huo wa Komasava, jambo ambalo hakukuwa na mtu ambaye alikuwa na expect kuliona kutoka kwake Harmonize Konde Boy kwamba atakuwa akicheza namna ile wimbo wa Diamond Platnumz wa Komasava. Moja kati ya track ambazo zilifanya vizuri sana kwa mwaka uliopita, mwaka 2024. Harmonize ni kwamba Diamond alifanya vizuri, alikimbiza kweli kweli kimataifa, yani worldwide. Ni kwamba Diamond bwana alifanya Komasava iende kimataifa zaidi. So katika performance of course ilikuwa ni moja kati ya ngoma ambazo ye mwenyewe pia Diamond alikuwa anazitegemea kwamba atamsha popo kweli kweli kwa kuperform ngoma hiyo katika stage kubwa kama ile ya Trace Music Awards. Na kweli muda ulivyofika Diamond ameimba nyimbo zake zote shukushuku na nini, lakini at the end of the day akanyanyua watu kwa kupitia ngoma hiyo ya Komasava, na Komasava imeonekana kwamba ni moja kati ya track ambazo zimemkosha pia Harmonize Konde Boy, maana Harmonize aliamua kusimama na kuanza kucheza na kamera zikamnasa, na Harmonize ameonekana akiwa na dance nyimbo hiyo ya Komasava wakati Diamond ana perform on stage, na huku katika mitandao ya kijamii page kibao zimekuja kuripoti kuhusiana na hilo tukio ambalo linamuonyesha Harmonize akiwa anacheza wimbo huo wa Komasava wa Diamond Platnumz. So kwa mfano hapa kuna page hapo wamekuja wameandika kwamba Harmonize dancing as Diamond Platnumz performance Komasava. Alafu wakaandika hapa bwana, hivi ndivyo Komasava ya msanii Diamond Platnumz ilivyompagawisha Harmonize kwenye usiku wa tunzo za Trace Music Awards kwa mwaka huu 2025 zilizofanyika huko visiwani Zanzibar. Ukiachana na hiyo pia vile vile page nyingine hii hapa amekuja amesema kwamba bwana, ukiangalia vizuri utamuona jamaa mmoja hivi anamnongoneza mwenzie na kumwambia kwamba angalia Diamond naye pia kapagawa na show ya Harmonize. Okay, kuna mtu ameandika hivyo. Lakini hapa kuna page nyingine tena wamekuja wameandika the same wakiwa wamesema kwamba Harmonize kwamba wakati Diamond anatumbuiza ngoma yake ya Komasava, Harmonize alikuwa mtazamaji kama watazamaji wengine, na hapa alikuwa akivaibu na kuimba ngoma hiyo ya Komasava ya Diamond Platnumz kama kawaida. Umeona bwana, so hivyo ndivyo ilivyo bwana. Ilikuwa ni moja kati ya moment ambazo zilikuwa zinamuonyesha Harmonize akiwa anaenjoy ngoma hiyo ya Komasava. Na wadau mbalimbali bwana, baada ya video hizi kwenda viral huko mtandaoni, watu kibao wamekuja kuweka maoni yao. Watu wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano kuna watu hapa wamekuja kucomment positively, lakini kuna wengine kama kawaida wabongo huwaga wakawii wamekuja kucomment negatively vile vile. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Nehemia ameandika kwamba bwana, huyu jamaa huyu dogo ni mnafiki sana, sijui yeye anavuta bangi ipi, sababu ni ngumu sana kumkuta mvuta bange akawa mnafiki. Kwa mtu ameandika kwamba bwana, Konde respect button. Kuna watu hapa wameonyesha heshima kwa kile ambacho amekifanya Harmonize. So basically ukifikiria kiundani ni kwamba hii, unajua sisi wote ni Watanzania na tunachokifanya tunapambania game ya mziki wetu wa Bongo Flava uende mbele. Kwa hiyo pale tulikuwa tuko mbele ya wageni au vibwana. Kwa hiyo kama kuna vibifu, kuna viushindani vya hapa na pale, kuna figisu ambazo waga tunafanyiana wenyewe kwa wenyewe ni huku, lakini mbele ya wageni huwezi ukaonyesha hivyo vitu. Mbele ya wageni lazima uonyeshe sapoti kwa Mtanzania mwenzio. Umeona bwana, yani pale walikuwa wako vitani, kila mtu alikuwa anamrepresent mwenzie, kila mtu alikuwa anamsupport mwenzie ili kuhakikisha kwamba tusitoke kinyonge. Na hicho ndo kitu ambacho amekifanya Harmonize, ameamua kumsapoti Diamond kwa sababu ni Mtanzania mwenzie, wote vita yao ni moja dhidi ya watu wa nje. Umeona bwana, kuonyesha kwamba tuko vizuri, tunasapotiana, tuna enjoy, mambo yanaenda au vipi bwana?
Kwa hiyo ndo maana Harmonize akasimama juu na akaanza kucheza wimbo wa Komasava kipindi Diamond ana perform, which ni kitu very positive ambacho kina matokeo chanya kwenye industry ya mziki wa Bongo Flava. Hatujaona sababu ya kuanza kumsema vibaya Harmonize kwa hicho alichokifanya. Umeona bwana, lakini obviously wabongo hawanaga dogo, kuna wengine wamekuja kumponda vile vile wanasema ni mnafiki, lakini mimi naona kwa upande wangu mimi, from my perspective, naona kwamba Harmonize alikuwa yuko sahihi kwa kile ambacho alikifanya. Haya. Haya, mwingine huyu hapa anaitwa Wema anasema kwamba bwana, ndio maana Kiba hamuamini huyu mtu hata kidogo, kwa sababu bwana, ila Harmonize bwana, jamaa anaonekana kwamba yuko one love na yuko peace sana, lakini changamoto kubwa ni issue za business tu ndio huwa anazivuruga. Kuna mtu ameandika hivyo. Haya, kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, sasa hivi bwana, tuko busy na ubingwa wa Liverpool, nyie endeleeni na hizo mambo, mimi hata sielewagi. Kwa mtu mwingine hapa anasema bwana, mbona comment chache sana, watu bado wamelala. Kwa mtu anasema bwana, sijui biashara na sijui sijibishana na mtu tena. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu amesema kwamba jamani, tunaombeni Marioo akirudi Tanzania bara huku kutoka Zanzibar kwa show aliyoifanya, tunaomba akamatwe. Haya, kwa mtu amesema bwana, Konde anampenda sana kaka yake Sadala. Haya, kwa mtu hapa amekuja amesema kwamba bwana, hakuna cha uhuni wala kusema kwamba anakomaa hivyo hivyo. Tatizo lenu nyinyi bwana mashabiki maandazi wa mziki ndio huwaga hamuelewi chochote kile kuhusiana na hizo tunzo. Akili zenu nyinyi mnajua Nasibu Abduli na kijana wake ni maadui, lakini mkae mkifahamu kwamba hapo ni kupeana sapoti kama nchi kwa wanamziki wote kusimama kuonyesha ushirikiano, wanapambana na nchi kutoka kwa wasanii wengine wa huko nje. Na Tanzania wamefika hapo kwenye hilo tamasha kwa ajili ya kuwania tunzo kwa faida yenu. Yawezekana nyinyi baadhi hamuelewi hayo. Makonde kwa Diamond Platnumz amemchukulia kama baba yake kimuziki na kumheshimu Diamond Platnumz kwamba ni simba, ni sawa na maji, matumizi yake ni kila mtu anafahamu. So huyu ni mtu mwingine amekuja kuweka maoni yake hapo kuhusiana na hiyo issue. So at the end of the day, kama nilivyosema hapo awali, ni kwamba kwa kitu ambacho amekifanya Harmonize kilikuwa hakina ubaya wowote. Yani ilikuwa ni fantastic, awesome, ni jambo la kumpongeza Konde kwa kumsupport kaka yake Diamond Platnumz, kwa sababu pale tulikuwa tuko against nchi nyingine za nje. Kwa hiyo mambo mengine haya ni tukiwaga wenyewe, lakini tukiwa mbele za watu wa nchi nyingine lazima tusapotiane kama vile ambavyo alivyofanya Harmonize. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.